Hai, ni Mbula Media tena kama kawaida. Leo hii tuko Youth Center Audition 2 na tumeweza kupatana na wasanii wengi, na sasa hivi tumepatana na sister ambaye ana machache kutuambia. Sasa hizi unaitwa
Poa. Mimi kwa majina naitwa Nimo Mohamed Irie.
Animo. Na umekuja kufanya nini leo hapa audition?
Hapa nimekuja kuact. Mimi ni mtu ya drama kutoka Manya.
Manya. Sasa wewe umeolewa bado?
Nimeolewa but tumeachana.
Reason?
Reason ni reason ya wanaume kusalitiana, wanawake wengine, pesa hakuna, shida ndio hiyo.
So, kulingana na talent yako ya drama ya kuact, wewe ulijuaje uko na talent ya acting?
Nilijaribu tu kukaa nikafikiria mimi mwenyewe, nikaona venye nachekesha watu naweza kuact.
Unaweza kuact. Na ulijiunga lini na group ya Manya?
Grupu ya Manya nimejiunga imepita mamiezi, sio mwaka, ni mwezi.
Imepita mwezi. So, unatokea wapi kwanza?
Mimi natokea Kakumon Zone 5.
Kaa kumwana. Wewe ni Msomali?
Mi sio Msomali, mi ni Mkenya.
Wewe ni Mkenya? Ai, mauaji kinyama. Kumbe na Wakenya mko hapa.
Wakenya pia wako hapa. Wako tayari kuwin, wabebe hiyo kitu.
Sasa sister, wewe ulivyokuja hapa ku act drama, ni kitu kipi kinakuempower mpaka uendelee ku act drama?
Yaani drama tu napenda, ni kama imeshaniingia kwa damu. Naipenda, napenda kabisa. Yaani napenda nikuwe mwakta ule mkubwa. Sitaki niishie hapa, nataka niende pia mbele.
Na challenge zipi ambazo unapitia wewe katika kazi yako ya ku act drama?
Wala sioni juu watu ya Manya wenyewe wana nini?
Kuna kusort.
Wako wanani soft, kama iko mahali nimekosea wananitengeneza. Sioni mahali napitia vabaya, tuko tu sawa.
Na uko na mtoto
Niko sio mtoto, ni watoto wawili.
wangapi? Wawili. Na vipi unawahudumiaje kulingana na kwenda katika zoezi ya drama na watoto wao nyumbani? Je, wewe waga unajigawaje ili usipate challenge kubwa upande mmoja ama usikose kitu kimoja?
Kujigawa lazima nifikirie, kama nimetoka hapa nifikirie kesho iko mahali natakana niende nini, si unajua pia hapa tuko kazi.
Yeah.
Na nikiwa nyumbani lazima nitapata muda wa kuenda kazi. Sasa kama ni chakula nawapikia usiku, nawekea kwa hotpot na wafunikia, asubuhi wanakula. Ehe, iko sister yangu huko anawachunga.
Na vipi madhe waga complain kuhusu hiyo kazi yako ya drama? Cause watu wa drama sometimes kuna nguo ambazo wanawea. Unaweza pata mtu amevaa nguo yenye haiko sawa na family haitaki hiyo mambo. Je, waga wa complain kuhusu hayo mambo?
Familia yangu by the way haiko hapa, lakini chenye nimependea drama nikichukua dansa vitu kama hiyo, lakini chenye kimefanya nipende drama, hakuna uchaguzi ya nguo.
Yeah.
Kama umepewa pati ya mama ni mama tu, unavaa nguo ya mama. Kama ni msichana ni msichana tu, bora tu uvae nguo ya heshima, usitoe mwili nje. Hiyo ndio imefanya nimependa drama.
Na unaweza ambia mashabiki wako ama mafans wako ambao wanakupenda waga wanakuona ukifanya kazi ya drama, unaweza waambia kitu gani?
Naweza waambia hivi, kila mtu ajitahidi. Sina mengi wa kuambia, ajitahidi tu.
Ajitahidi tu. Na leo una act kama nani?
Leo na act kama mama, kama mzazi.
Na unapatikana kama nani kwenye mitandao?
Kwenye mitandao niko na mitandao mingi, utanipata Natasha, utanipata Nimo, utanipata Abubakar. Hiyo majina tatu: Facebook, TikTok na YouTube.
Wapi huko? Nimo, Tasha, Abubakar.
Natasha.
So guys, hayo ni maneno kutoka kwa sister yetu Nimo. Usikose kulike, kufollow na kusubscribe ili uweze kupata habari nyingi kutoka Mbula Media. Asante sana.
Asante.